Haya, mtazamaji, hebu fikiri hili. Kijiji cha kipekee kilichoko karibu na kituo cha kuzalisha nguvu za umeme cha Turkwel hakina umeme zaidi ya miaka 30 baada ya shughuli kuanza katika kituo hicho. Wakazi wa kijiji cha Riting sasa wakitaka serikali kuwakumbuka angalau wafaidi kutokana na umeme kutoka kwa kituo hicho kilichoko eneo la Pokot Magharibi. Collins Shitiabai anaarifu zaidi.
Tangu miaka ya jadi, wenyeji wa kijiji hiki cha Riting, kaunti ya Pokot Magharibi, wamesalia kwenye giza. Matumaini yao ya kupata umeme yakiwa hai baada ya ujenzi wa kituo hiki cha kuzalisha nguvu za umeme kwa kutumia maji kutoka mto Turkwel. Wenyeji hapa walitakiwa kuondoka ili kufanikisha ujenzi wa bwawa hili la Turkwel.
Toka hapa akaenda Nairobi. Sisi hatuna stima, nyumba yetu ni giza na stima inatoka hapa. Sisi hata biashara yetu hatufanyi mpaka usiku kwa sababu ya nini? Stima. Tunaomba watu wa Kenya Power apatie hii stima tuendelee kama Kenya wengine.
Sasa sisi wakaaji wa hapa hatuna stima hata kwa hizi manyumba. Stima inatoka hapa inaenda Nairobi, inasaidia wale wa huko juu. Hapa tuko na shida ya nyoka. Nyoka inatembea usiku, hata saa zingine unaweza tokea imeingia hata kwa nyumba.
Nyaya za umeme zikipita hapa na kuwapa tamaa ya huduma za umeme ambao wanahangaika kupata licha ya kuwepo hapa. Baadhi ya wenyeji wa vijiji vilivyotoweka kama vile Locheke, Kositei na Emong kutokana na bwawa hili kuwa hapa, wakiazimia kupiga kambi katika kijiji hiki cha Riting.
Kuna wakati samaki tunaweza kupata hapa na tukikosa soko hatuna mahali pa kuweka kwa sababu ya stima. Kama tunaweza kuwa na stima, tunakuwa na difisa hapa, tunakipata samaki tunaweka, tunauza kwa ile bei ambayo inastahili.
Kwako ambayo ukikaa na ulale hapo hivi, bado kuna laxity kubwa sana. Naonekana Kenya ni sawa, hawaja value wengine.
Hali ya wakazi hawa ikiendelea licha ya ahadi za serikali inayosema kuwa inapanga kuhakikisha wakazi wanaoishi karibu na maeneo hayo wananufaika na vituo hivyo.
Important to acknowledge that that problem exists not only around Turkwel, and when we basically boost the voltage or move the voltage up from the generation of 11 to 220, we need to invest and have a small substation which allows the voltages that can be consumed by the residents.
Bwawa la Turkwel ni la tatu humu nchini linalosaidia kuzalisha nguvu za umeme katika taifa hili. Wakazi wa eneo hili walitarajia kupata umeme baada ya kituo cha kutengeneza umeme kujengwa katika eneo hili, lakini zaidi ya miaka 30 baadaye hawajapata umeme. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.